Mwalimu Muro, Simba inaonekana inatengeneza nafasi nyingi sana na kwenye hizo nafasi kweli wanapata magoli mengi, ukiangalia magoli 16 ndani ya mechi 4-5, lakini inaonekana Simba wanahitaji striker ama mshambuliaji ambaye ni katili zaidi.
Naam. Mm. Yes. Yes. Mm.
Tunaheshimu kiwango cha Selemani Mwalimu, amekuwa akideliver vitu vingi sana, lakini ni kama vile hatoi kile kitu ambacho ni 100%.
Naam.
Unadhani Simba wanahitaji mshambuliaji wa aina gani pale kwenye namba 9 yao?
Yes, swali zuri sana bwana Abdalla Mbegu. Unajua timu ikiwa inafunga sana mabao hasa kupitia viungo wake ama maplaymaker wao, huwa ni rahisi sana kwa mshabiki ama mpenzi wa klabu kuamini kwamba timu inaweza ikaishi, inaweza ikasurvive, inaweza ikafanya tu makubwa.
Ndio. Kabisa.
Lakini bado tukubaliane kwenye football, zile position ambavyo wanaziainisha kuanzia goalkeeper, defenders, fullbacks, viungo wakabaji, wachezeshaji, mawinga, namba 10, striker, kila nafasi ukiona mchezaji anazungumzwa ni material ya nafasi ile, maanake ujue hiyo nafasi bado ina umuhimu sana wa kuwa na mtu wa aina yake, kwa maana ya position with respect to mchezaji husika.
Ndio. Kabisa.
Pep Guardiola ali tufanya tuone kama mifumo ya kumtumia striker kiasili sio kitu, lakini kuna wakati dunia ilimfundisha, ilimshikisha adabu na kuanza kurudi sasa kwenye square one, kwenye misingi ya awali.
Kabisa.
Unakumbuka akiwa na Barca, akiwa anaamini Messi ndo ana producer na mabao, yes, kina David Villa, lakini baadaye unaona walikuja kina Luis Enrique, Suarez ikabidi asajiliwe.
Ndio. Kabisa.
Pep amewahi kwenda Bayern akawa hatumii mshambuliaji kiasili, anatumia kina Muller kama maforce number 9.
Okay.
Lakini kuna mechi nafikiri kwa dhidi ya Wolfsburg alishikishwa adabu baada ya Lewandowski kutokea benchi afu akatia chuma 5.
Chuma 5 ndani ya dakika 9 tu.
Anakuja Man City, kuna wakati Aguero amemkuta akiwa kwenye form, kashatumika kwa Roberto Mancini, kashatumika kwa Manuel Pellegrini. Pep akaleta ujuaji, akawa kama anatumia manamba 9 kivuli, lakini ilifika wakati Aguero ilibidi arudi kwenye eneo lake.
Awekwe ndani.
Aguero alivyoondoka, Pep hakufanya makosa. First akaenda Dortmund pale akachukua Haaland.
Hala.
Haaland kwenye uwepo wake Man City imekwenda kuchukua ubingwa wa Champions League kwa mara ya kwanza.
Kabisa.
Kwa hiyo nini ambacho kimenifanya nianzie hapo? Makocha wote wakubwa watarukaruka kote, wataleta mifumo yao yote.
Ndio.
Lakini ukiangalia timu nyingi zinazo dominate duniani, kati ya timu 10 ujue 9 mpaka 8 zina natural striker.
Kabisa.
Mibaya ni ile pale na Harry Kane. PSG tu ndio timu ambayo kwa sasa hivi ina dominate ikiwa na mawinga na maviungo ndo wanaotumika kama washambuliaji.
Kabisa.
Khvicha Kvaratskhelia, Ousmane Dembele, Desire Doué, akina Bradley Barcola.
Mbele.
Striker wao kiasili Gonçalo Guedes anaanzia nje. I mean Gonçalo Ramos.
Kabisa. Gonçalo Ramos.
Yes, Guedes alichezaga ligi ya Spain wakati fulani. Sasa kwa nini nimeanzia hapo? Ni kwa sababu Simba Sports kesi yao ya baada ya dirisha dogo ya kuingia kundi kubwa la wachezaji, timu kuonekana ina dominate, timu kuonekana inatengeneza nafasi nyingi, timu kuonekana inafika sana kwa wapinzani. So far ndio timu ambayo inaongoza kwa kutengeneza chances nyingi, zaidi ya chance 150 washatengeneza so far, dhidi ya timu zote unazoziona kwenye ligi.
Okay.
Kwa hiyo kama timu inatengeneza nafasi kupita kiasi, maanake wapinzani wengi wanaocheza na Simba wanalazimika kukaba sana kwenye mchezo kuliko kucheza.
Kabisa.
Sababu Simba anakuwa muda mrefu sana mchezo ameushika. Angalia hata mechi dhidi ya Coastal, angalia mechi dhidi ya Mashujaa. Wanacheza na timu ziko nyumbani, tena kwenye viwanja wakati mwingine ambavyo si sawa na Mkapa, si sawa na Amani Complex, lakini bado utawaona wanakuwa na character ya kudominate game.
Kweli.
Hiyo tumeiona.
Ndio.
Sasa timu za aina hii, kama unapata goal getter, mshambuliaji halisi ambaye kwenye chance tatu anaweza akafunga moja, inawezekana idadi ya mabao kwenye timu baada ya kuwa na generation nzuri ya nafasi za mabao ingekuwa labda maybe na mabao mengi sana.
Ndio.
Tunasema inge kwa sababu haijafanyika.
Ndio.
Utakumbuka Simba msimu huu ilianza na strikers watatu.
Yeah.
Alikuwa Steven Desse Mukwala, Walifanya dili nzuri, pesa nzuri, ikabidi aende Libya.
Mkwala. Aende.
Lakini Soa ambaye alitegemewa msimu huu maybe ndo atakuwa top scorer wa msimu kwa sababu ya kile alichokifanya nusu ya msimu uliopita akiwa na Black Stars, mabao 13 kwenye dirisha dogo tu kuanzia Januari mpaka mwezi.
Afanye makubwa sana. Ndio. Akiwa Singida. Yeah.
Yes, kwa hiyo inawezekana ikawa ni sana hadithi ya kijiji ambacho mvua imepiga nyingi sana kwenye majira ya mvua, lakini kile kijiji hakikujiandaa na vyombo maalum kwa ajili ya kutunza maji yale ya mvua.
Ndio. Okay.
Alafu baadaye mwezi uliofuata ulitokea ukame, kwa maana mvua zilikata na hakukuwa na vyanzo vingine vya maji, kwa maana ya kwamba at least vingejengwa visima na matenki wangevuna yale maji ya mvua.
Kabisa. Vya maji.
Sasa mvua yenyewe ndio nafasi nyingi ambao viungo na mafullback wanatengeneza.
Wanatengeneza.
Simba wanatengeneza nafasi kwenye mechi, unaweza kuta wametengeneza chances tu za clear kwenda kwenye box kuanzia 7 mpaka 10, na kuna game wanavuka. Ukiona timu inaweza ikatengeneza chances ndani ya box 7 na kuendelea, ama kuanzia 10 na kuendelea, hiyo ni top team kwenye namna ambavyo inaandaa mashambulizi.
Okay.
Anise Ura kumbiti defender mmoja ama wawili na kufika kwenye final third, theluthi ya mwisho ya kiwanja ambao ndo kwa wapinzani, ni kitu ambao kwake sio shida zake.
It's not a case.
Libasege sio shida zake kumaliza uwanja. Kibabage sio shida zake. Chama, Maema, kuna mtu anapiga pasi sana kuelekea mbele, anaitwa Alassane Maodo Kante.
Ndio.
Top top. Anaonekana kiungo mmoja yuko slow, mwili wake, fiziki inaonekana anaenda slow, lakini ni miongoni mwa watu wenye accuracy sana ya pasi. Na bahati mbaya zaidi kwa wapinzani, apigi pasi sana pembeni, kwa maana square passes.
Okay.
Anapiga sana forward passes ama vertical passes, passes zinazoelekea kwenye boksi la wapinzani.
Okay.
Lakini kwa kuheshimu kile alichokifanya mwalimu, mwalimu amekuja kama option ya mkopo kutoka Wydad Athletic Club Casablanca.
Yeah. Ndio.
Amemaliza kucheza FIFA Club World Cup kwenye kundi ambalo Wydad walikuwa na Manchester City, walikuwa na Juventus pamoja na Al Ain ile ya Qatar, na alifanikiwa kupata dakika za kucheza chini ya kocha Rulani Mokwena.
Ndio.
Lakini pamoja na kuja muda huo, ukiangalia nature ya majukumu ambayo mwalimu alikuja nayo hayakuwa ya kuaminika kama striker kiongozi wa kuibeba timu.
Okay.
Ni circumstance mbili zilizotokea za dili ya Mukwala kumachua na dili na kesi ya kinidhamu ya Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah.
Baadaye sasa inabidi ujivike mabomu, wewe ndio unakwenda vitani.
Ndio.
Ana mabao 8, sio mbaya kwa msimu wake. Akiwa na Fountain Gate msimu uliopita alifunga mabao 6, mpaka nafikiri msimu unaisha hakuwa na mabao mengi sana.
Ndio.
Lakini kesi ya hizi nafasi ambazo Simba wanazitengeneza, kuna muda ukirudisha nyuma tangu dirisha lilivyofunguliwa tuna ligi ilivyorejea baada ya AFCON, afu ukaangalia zile chances ambazo Simba wamezitengeneza msimu huu, unasema unampata sharp striker ambaye ni mkomavu, mzoefu zaidi ya Selemani Mwalimu.
Ndio.
Inawezekana maybe wangekuwa na striker wa aina hiyo leo ungekuwa unazungumza kashavuka hata idadi ya mabao ambayo Jean Charles Ahoua alifunga msimu uliopita zaidi ya mabao 16, kwa sababu ya utengenezaji wa nafasi na kuwa sharp.
Kabisa. Ndio.
Young Africans pia wanafanya hicho. Unaona chances zinazotengenezwa kwa Dube.
Ndio.
Kuna mechi analaumiwa sijui Mwamnyeto alipanda imeshuka, lakini unaona ukigeuza upande wa pili chances nyingi zilizotengenezwa hazikutumika kwa ufasaha. Kwa hiyo kesi ya Simba sasa hivi tunapoelekea kwenye dirisha kubwa la msimu inshallah, inawezekana eneo pekee ambalo Steve Barker, sababu Steve Barker kwa hichi alichokifanya tu kuitoa timu kutoka kuwa kwenye irregular isiyoeleweka inafanya nini kwenye kiwanja, ina dominate mechi ama haidominate,
Inshallah. Ndio. Huenda sasa hivi tungekuwa tumesha nanilii kuhusiana na ligi.
tushakuwa tumeshasema maybe bingwa wa ligi tayari ashajulikana, mpaka kuwa timu ambayo imekuwa dominant, imekuwa inatoa game bora, inafunga mabao mengi na kadhalika.
Ndio.
Inawezekana Steve Barker ukimuuliza, hebu mpaka hapo ulipofikia project yako ndani ya Simba, umekuja dirisha dogo, nini unahisi kwenye project yako hakijatimia?
Pamoja na yote anaweza akasema da, kweli golini pale tumempata kipa anatuvusha hizi nyakati, hatuna Kamara sijui. Naweza nikaona pale kwa kina Kagoma kuna kiungo mmoja nikimpata ambaye mjeuri zaidi na anaweza kupasia kutoka chini, anajiamini.
Ndio.
Anaweza akasema kama nyakati hizi Kapombe amekosekana, niendelee na Duchu ama nitafute defenders local ambao wana uwezo wa kucheza kwenye eneo hilo kama kina Nathan Chilambo, au sio?
Ndio.
Lakini eneo ambao atasema da, kiukweli hapa siwezi kupepesa macho, pale juu kwenye eneo la strike. Na ndio maana nitakwambia kitu cha kuprove hichi ninachokisema.
Eneo la strike.
Kama Selemani Mwalimu, swaiba wangu, mdogo wangu, rafiki yangu, ingekuwa ni anatoa ile 100% kulingana na chances zinazotengenezwa,
Ndio.
Steven Barker asingekuwa na ile option ya kumtumia Mpanzu kama false number 9.
Kama false number 9.
Asingekuwa na option ya kumtumia Loemba sometimes kama false number 9.
Okay.
Asingekuwa na option ya kumtumia Morris Abraham kama false number 9.
Yeah.
Unapotumia false number 9 ama namba 9 kivuli, kuna mawili. Kuna siku ambayo unasema na opt kwa nature ya wapinzani naenda kuwavuruga, siwawekee strike.
Ndio.
Hiyo ipo kama mpango wa mchezo. Lakini kuna kesi ya pili ambayo nature inakulazimisha kwa aina ya wapinzani tunaokuwa nao, na hisi natakiwa nianze na Mpanzu kwa sababu ile kasi yake na kwa sababu ni winga kiasili, au anaweza akacheza nyuma ya mshambuliaji, anaweza kuwa drag out, kuwatoa kwenye box, akawa anaomba mipira nje ya box kulia ama kushoto, tukaipata timu ambayo spaces zinapatikana ndani ya nini?
Ndio. Okay.
Ndani ya box.
Ndani ya box.
Na ndio maana dhidi ya Young Africans, Young Africans walifungwa mabao mawili kwa sababu ya Mpanzu kuwa unplayable, kuwa hakamatiki kwenye baadhi ya maeneo.
Okay.
Ukiacha ile aliyemuassist Chama akafunga bao, lakini hata ile movement ya Chama kwenda kumpasia Libasegea anawafunga, bado ni Mpanzu ambao alikuwa anawatoa kwenye akili, tumkabe nani sasa?
Ndio.
Ndio maana kuna baadhi ya game anajikuta analazimishwa kuopt kucheza na mshambuliaji ambaye hana asili ya ushambuliaji, ambao unaona ni Mpanzu.
Kabisa.
Yote hii ni kutibu ile seniority, kwa maana ile ya ukongwe ama uzoefu kwenye eneo lile.
Okay.
I do appreciate uwezo wa mwalimu kwa eneo lake, kwa timu ilivyokuwa na pressure. Hizi ni timu kubwa za kupambana.
Kweli.
Alichokifanya kwangu mimi amefanya kwa kiwango cha juu mno, ni zaidi ya matarajio. Ukiacha timu kubwa aliyocheza Wydad, zingine zote zilikuwa ni timu za daraja la kawaida.
Okay.
KVZ ya Zanzibar, ametoka kaenda Fountain Gate, Wydad, Simba. Sasa Simba ni level ya timu kubwa za Champions League, ni top material ya CAF.
Okay.
Kwa hiyo unakuja unapewa hayo majukumu wakati wenye pressure. Kumbuka kuna nyakati anapitia pressure kubwa, maybe kakosa baadhi ya magoli, maybe unakuta Simba itakiwa itengeneze chances chache tu, umekutana na timu ambayo inaziba mianya.
Ndio.
Kwa hiyo mara nyingi kuna baadhi ya mechi ambazo utahitaji utashi zaidi wa striker kutumia nafasi hiyo hiyo moja iliyopatikana kwenye mchezo ama hizo hizo mbili zilizopatikana kwenye mchezo.
Okay. Che.
Lakini kwa maana idadi ya chances wanazotengeneza Simba, nafikiri eneo la kwanza kubwa watakalolifanyia kazi sana kwenye ripoti yao ya mwishoni mwa msimu ni eneo la ushambuliaji, ambao ukiangalia maybe kwenye ligi yetu inawezekana kuna baadhi ya timu ukasema okay, kuna baadhi ya washambuliaji wamepanda, wameonyesha baadhi ya viwango vyao katika baadhi ya timu, sio lazima tuwataje sana, lakini baadhi ya ligi ambazo zimetuzunguka ambazo Simba wamekuwa wakichukua wachezaji, kama ligi ya Zambia msimu huu amechukua watu kutoka Afrika Kusini, akina Neo Maema, unazungumza Olivier Toure, Anise Ura,
Okay. Ndio. Rusha Derie.
Rusha Nderie, kocha mwenyewe Steven Barker. Maana yake Afrika Kusini nilikuwa namwangalia mtu mmoja anaitwa Sede Junior Dion, anacheza Golden Arrows.
Okay.
Amezaliwa Ivory Coast lakini anaitumikia timu ya taifa ya Chad. Nafikiri ana mabao 8, 9, 10. Msimu amekuwa na very best performance kwa sababu ukisema hawa kina Orlando, Kaizer, akina Mamelodi, kuna bei unaweza ukatajiwa afu ukaondoka bila kuaga, au sio?
Ukakimbia. Kabisa.
Lakini kuna baadhi ya timu ambazo ni za wastani lakini zina watu ambao wamefanya best.
Ndio.
Ligi ya Congo, ligi ya Zambia, ligi ya Angola, ligi ya Afrika Kusini, ligi yetu, katika hizi ligi ambazo zimetuzunguka. Kwa sababu wakati mwingine Huwezi kwenda compete kwenye ligi za Afrika ya Kaskazini. Nitaenda Berkane nimchukue Osama Lamlioui?
Hapana.
Inaweza ikawa ngumu.
Yeah, bei yake itakuwa nzito sana.
Au sio? Utaenda Al Ahly pale ukaenda ukapambana na kina Bencharki, itakuwa ngumu.
Hapana.
Utamchukua Nasri Manzi striker wa Zamalek, utaenda Pyramids ukagonge hodi kwa ajili ya Mayele, inaweza ikawa ngumu.
Hapana.
Lakini inawezekana ukatoka ukazunguka kwenye huu ukanda ambao mara nyingi Simba wamekuwa wanapata players wa ukanda wetu. Angalia Kagere walimpata kutoka ligi ya Kenya, sawa, akiwa Gor Mahia.
Ndio.
Walimpata mtu mmoja anaitwa Chris Kope Mushimba Mugalu kutoka ligi ya Zambia, alikuwa top top.
Mugalu.
Wamewahi kumpata Moses Phiri kutoka ligi ya Zambia, Chama alitoka ligi ya Zambia, akina Larry Bwalya alitoka ligi ya Zambia, au sio?
Zambia. Ndio.
Kwa hiyo kwa maana ya complete striker ambaye anaweza kutoa option nyingine zaidi ya Selemani Mwalimu, inawezekana pia wangekuwa leo hii pia maybe tunaongelea wanafukuzana na Yanga pale kwenye goal difference, sababu gap lao ni 10.
Kabisa. Kabisa.
Simba goal difference 34, Yanga goal difference 44. Maana yake Simba ameshafunga mabao 44 akiwa ameruhusu 10, wakati Yanga ameshafunga mabao 52 ameruhusu 8. Kwa kwenye gap tu la kufunga mabao tayari Yanga ana mabao 8 zaidi kuliko Simba.
Okay. Kuliko Simba.
Lakini kwa chances ambazo anatengeneza Simba, binafsi ninafikiri kama kungekuwa kuna striker mwingine ambao anapishana na Mwalimu, sababu sio kila mechi itamkubali striker. Kuna baadhi ya mechi zinakataa totally, ile siku mbaya kazini.
Kabisa.
Ndo timu zenye wachezaji wengi kwenye eneo la juu huwa zinafaidika hapo. Ndio maana Yanga kuna siku zinapita tu Dube yuko flop, Depo anainuka anafanya shughuli zake. Msimu uliopita Dube yuko flop, Mzize atainuka atafanya shughuli zake.
Kabisa.
Mzize yuko flop, Dube atainuka. Yanga nyuma yake tena unakuwa unakuta Mayele siku hiyo fichwa kabisa, Kennedy Musonda anafanya shughuli zake ama Mzize.
Haonekani.
Simba ilishai kutokea walikuwa na wanaume watatu eneo la juu, afu anaanza tu huyu, yaani kwenye wale watu watatu nyuma ya mshambuliaji labda utakuta Chama, Larry Bwalya na Miquissone.
Ndio.
Eneo la juu either mwalimu Sven van der Broek ama Didier Gomes da Rosa anasema na opti kwenda na nani?
Ndio.
Akimweka Boko umeme, akimweka Meddie Kagere volcano, akisema nitamweka Kope Mushimba Mugalu kimbunga kabisa.
Umeme. Mushimba hatari tu.
Kwa hiyo inawezekana unapokuwa na option ya strikers waliokomaa complete, nafikiri labda Selemani Mwalimu anahitaji msimu miwili mpaka mitatu kujiestablish kwamba mimi naweza hata nikaenda leo Orlando nikacheza, kwa sababu ndo level za kina Simba kwenye competition za Afrika.
Yeah. Kabisa.
Naweza nikaenda Petro Atletico, yaani mwalimu akabeti kabisa, naweza nikaanza mimi na nikaleta matokeo. Lakini kwa hivi sasa huwezi ukamdai vingi kwa sababu yeye amekuja kama alternative, kama plan B, lakini akageuka kuwa plan A kwa sababu ndio striker kiasili.
Okay.
Sasa ukishaanza kuona striker anatokea benchi mechi nyingi, anatokea benchi, maana yake kuna cha ziada kinahitajika zaidi kuweza kucomplement, kufidia hichi ambacho mwalimu anatupa kwa asilimia zake kadhaa.
Okay. Mechi nyingi. Okay.
Mabao 8 kwenye msimu is not bad, lakini kwa aina ya strikers bora ambao wangeweza kupatikana. Soa mpaka anakutana na ile vuguvugu la masuala yake ya kimiongozo ya kitimu, alikuwa na mabao 3.
Ndio.
Kwa hiyo ameondoka na mabao yake 3.
Matatu.
Kwa hiyo kutokea hapo ninaamini kupitia jukwaa la JM News TV, tutakapokwenda kwenye zile nyakati za dirisha la usajili, hichi ninachokizungumza nafikiri tutakuwa tayari tulishakibold, tulishakikolezea.
Ndio. Kabisa. Mwalimu Muro, mimi nakushukuru sana kutokana na uchambuzi uliomakinika kabisa.
Naam.
Sina la ziada, kwa heri sana.
Asante sana bwana. Asante sana bwana Mbegu.
Shukrani sana.
Shukran sana.